Huku magavana wakiendelea kuunda serikali za kaunti zao, wanaharakati wa masuala ya mazingira wamewataka kupanga sera zao za usimamizi wa taka kwa kuzingatia sheria mpya ya usimamizi wa taka endelevu ya mwaka 2022. Wakizungumza jijini Nakuru, wanaharakati hao waliunga mkono sheria hiyo, wakielezea kuwa malengo yake ya kupunguza uchafu wa hewa, maji na ardhi na hata mengine yana manufaa makubwa kwa utunzaji wa mazingira, huku serikali kuu ikitakiwa kuongeza fedha kwa serikali za kaunti ili kuwezesha kutekeleza sheria hiyo. Serikali za kaunti zimehimizwa kuweka mikakati. Isitoshe, utekelezwaji wa sheria hii unatarajiwa kubuni nafasi za ajira kwa wingi.
And to the county government still, we have the assembly, the county assembly, where definitely we'll have different committees, and particularly committee dealing with environment. And this kind of engagement will be able to help so that even as they formalize the technical findings that this entity will have come with can be able to be used into those, so that we can have a very vibrant collection unit and also a vibrant disposal policy.
This law is going to change the waste management code in the country. There are several regulations that will accompany the law which have to be put in place in the next 2 years. Some of the things that we are looking at is the issue of extended producer responsibility, in that producers or manufacturers will now be required to belong to a compliance scheme.
We have structures and systems. And all of this, to be successful, we have to work through systems. So we cannot kill the systems.
Some of our youth groups are empowered and socio-economically empowered through the waste management project. And for this purpose, I would like to say that it is very important to include organizations that work directly with the community, such as Youth Bila Noma, so that the information from the Act, the Waste Management Act, can be cascaded successfully to the members of the public at grassroots level.